أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي.
Karibu tena ndugu yetu mtangazaji, tunaendelea, ndugu yetu mtazamaji, tunaendelea. Karibu tena ndugu yetu mtazamaji wa Afrika TV. Baada ya mapumziko mafupi tunaendelea na darasa yetu hii. Tulikomea kabla ya mapumziko pale shekhe alipokuwa akielezea katika utangulizi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo Rabbi samawati wal ardi, ni Mola mlezi na ndiyo muumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyo kati ya mbingu na ardhi. Kati ya mbingu na ardhi kuna viumbe vingi visivyoweza kuingia katika udhibiti wala idadi ya mwenye kuidadi na kuhesabu. Tujue kwamba Mola wa mbingu na ardhi na vilivyomo vyote vyenye akli na visivyo akli ni vyake yeye Mwenyezi Mungu Al-Aziz. Ye Mwenyezi Mungu ndio mwenye nguvu na ni mshindi, Al-Ghaffar, tena mwingi wa kusamehi. Hii sifa ya wingi wa kusamehi ni sifa ya Mwenyezi Mungu, sifa ambayo masharti yake makubwa ni mtu kutubia dhambi zake. Allah anasema wa inni laghaffarun, na hakika mimi ni mwingi wa kusamehi, liman taba, kwa mtu anayetubu na kurejea kwa Mwenyezi Mungu, wa amana, na akawa na imani ya kweli, wa amila salihan, na akaendelea kuwa katika amali njema, thumma ihtada, kisha akashikamana na uongofu au na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamkuta shekhe hapa kwa maana hiyo anampa sifa zake Mwenyezi Mungu ambazo anastahiki nazo, nayo ni kuwa yeye Al-Ghaffar, mwingi wa kusamehi waja wake. Baada ya hapo shekhe anaendelea kusema wa sallallahu, na ziada rehma na amani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala al-Mustafa al-Mukhtar, zimfikie yule mteuliwa aliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu, al-Mukhtar, aliyochaguliwa, aliyekubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa shekhe anamkusudia mtume wetu, kiongozi wetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amani hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo shekhe anaomba zimfikie Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo zuri na ni jambo la faraja, na ndiyo njia ya watu wa kheri tokea huko zama zilizotangulia, kwamba katika sehemu za utangulizi wa vitabu katika eneo kama hili wanapata fursa ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo wanatumia fursa kama hiyo kuwatakia salama, kuwatakia rehma, kheri masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake wema wa nyumbani. Ndio maana Sheikh Mwenyezi Mungu amrehemu anasema baada ya sala na salam kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Mustafa Al-Mukhtar, amesema wa ala alihi wa sahbihi al-athhar, na sala na kheri na amani za Allah subhanahu wa ta'ala pia ziwafikie jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wema waliomkubali, wale wema waliomnusuru, wale wema walioshikamana na nur aliyokuja nayo. Pia ziwafikie masahaba zake au masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam waliojitahidi kutetea tauhidi ya Mwenyezi Mungu na kuhakikisha kuwa ushirikina unapotea na kutoweka katika ardhi. Sifa hii ya tauhidi ameitaja Sheikh kusema al-athhar, waliotaharika. Kutokaharika hapa ni kwamba watu hawa wako mstari wa mbele katika kuitangaza, kuienzi na kuitetea tauhidi ya Mwenyezi Mungu kwenye neno la la ilaha illa Allah.
Baada ya hapo shekhe anasema amma baad, baada ya haya yaliyotangulia ya kumhimidi na kumshukuru Allah na kutoa tamko la kukiri na kutamka kwa ulimi juu ya umoja na kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, na sala na salam zimfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na jamaa zake wema. Kama kuna la kusema ni hili, fa inna ba'd al-ikhwan, kwa hakika baadhi ya ndugu katika Uislamu, ndugu katika iman, kwa sababu udugu kuna ule wa nasab, lakini kuna udugu ule unaotokana na kuwa watu mmo katika imani moja, katika aqida ya aina moja, katika mwelekeo unaofanana. Kwa hivyo asema fa inna ba'd al-ikhwan, kwa hakika baadhi ya ndugu, yani ndugu zangu katika iman, saalani, baadhi ya ndugu alijitokeza akanitaka mimi, akaniomba mimi ikhtisara jumlatin min ahadithi al-ahkam, nifupishe au nifupilize, nikusanye jumla au idadi ya ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye mlengo wa kutaja ahkami za kisheria. Imezoeleka ahadithi za namna hii kama za Umdatul Ahkam, za Bulughil Maram na vinginevyo, hadithi ambazo zinazungumzia ahkami mbalimbali za fiqhi, imezoeleka kuitwa ahadithul ahkam, na ile fiqhi inayotambulika mle wanaita fiqhu sunna. Kwa hivyo ndugu zangu hawa wamenitaka, Sheikh anasema wameniomba nifupilize idadi ya hadithi za ahkam mimma ittafaqa alayhi al-imamani, hadithi ambazo wameafikiana maimamu wawili kuzikubali. Anakusudia hapa hadithi hizo Imamu al-Bukhari anazikubali kuwa ni sahihi, Imamu Muslim anazikubali kuwa ni sahihi. Nikusanye ahadithi zenye mtindo huu au mtiririko huu, mimma ittafaqa alayhi al-imaman, katika hadithi ambazo wameafikiana juu ya usahihi wa hadithi hizo maimamu wawili. Maimamu wawili hawa ni Abu Abdullah, Baba Abdullah, jina lake halisi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim al-Bukhari, jina lake ndio hilo. Huyu ni Imamu al-Bukhari maarufu, ni Muislamu huyu, mzaliwa wa Russia, Mrusi huyu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa dini hii ni ya wote, haikuangaliwa kuwa Bukhari si Mwarabu, lakini imeangaliwa al-Bukhari kwamba huyu ni imamu, ana uwezo mkubwa katika ilmu. Kwa ilmu yake tunamsoma leo hapa. Kwa hivyo hadithi hizi zitatokana na Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Anasema imamu huyu kwa kifupi anaitwa Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Sasa nilipoombwa niandike kitabu cha ahadith za Imamu al-Bukhari na pia wa Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi na pia ahadithi za Imamu Muslim, Allah awarehemu wote kwa pamoja. Faajabtuhu, mimi nikaamua kumjibu. Sheikh anasema huyu ndugu aliponiomba nifanye kazi hii ya kuandika kitabu cha ahkami za sheria zinazoenda sambamba na ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, faajabtuhu ila sualihi, mimi nikamjibu swali lake, nikamjibu ombi lake, rajaa almanfaa, rajaa almanfaata bihi, kwa kutarajia na kutegemea kupata manfaa yatokanayo Na kutolewa mafunzo haya. Kwa hivyo Shekhe, Mwenyezi Mungu amrehemu, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wawili hawa ambao wamefanya kazi nzuri, kazi zao ziwe zinaenziwa, na namna ya kumwenzi alim ni kusoma yale mema aliyoyataja. Shekhe anasema faajabtuhu ila sualihi, mimi nikamjibu swali lake, kwa maana nikamwambia ndiyo nafanya na nikaamua kufanya. Rajaa almanfaata bihi, kwa kutarajia kupata manfaa yatokanayo na kazi hii ya kukusanya ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Kwa hivyo kuna faida kubwa tu, na mimi nikawa tayari kukusanya kitabu ambacho kwamba kitajumuisha ahadithi za maimamu wawili hawa. Kwa hivyo ishara nyingine tunayoweza kuidokeza ni kwamba kitabu chetu hiki Umdatul Ahkam, hadithi zake ni za daraja la juu katika usahihi, ni hadithi zilizopokewa kupitia Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim na wengineo. Wa as'alu Allah ta'ala, na namuomba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, an yanfa'ana bih, atunufaishe na hii kazi iliyofanywa na Imamu al-Maqdisi, waman katabahu, na yeyote yule atakayeandika kijitabu hichi ili akawa na nakala yake na yeye, au sami'ahu, au alisikia kinasomwa. Kwa ujumla hii ni dua anaomba Mwenyezi Mungu juu ya watu wanaosoma, Mungu awape faraja. Na vile vile anakusudia hapa kuelezea namna ambavyo hata kitabu chenyewe thamani yake ni kubwa. Kwa hivyo anaomba Mwenyezi Mungu ajalie iwe kazi hii itazamwe kuwa ni khalis, ionekane kuwa ni kazi imefanywa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au hafidhahu, au pia anamwombea Mwenyezi Mungu ampe baraka na amnufaishe yule aliyoamua kuhifadhi hizi ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili awe na hoja, awe na dalili za karibu, kila analolisema anaweza kutolea ushahidi kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au nadhara fihi, au amepitia pitia tu akaangalia hichi kitabu Umdatul Ahkami. Shekhe anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wote hawa kwa pamoja awape faraja. Vile vile wa an yaj'alahu khalisan liwajhihi alkarim, anaendelea kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie kazi hii aliyoifanya isomeke kuwa ni halisi, ni kazi ambayo haikufanywa kwa ajili ya kutafuta mtu kutajwa au kwa ajili ya kutafuta kufurahisha watu, bali ilifanywa kwa ajili ya uzuri tu. Sheikh anahitimisha utangulizi huu ambao una dua murwa kwa kusema wa an yaj'alahu khalisan liwajhihi, na ajalie kuwa ni khalis. Ni khalis kwa sababu inafanyika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anamuomba Mungu ajalie kazi hii iliyofanywa kuandika kitabu hii iandikwe katika mizani ya mema ya Imamu al-Maqdisi. Aijalie kuwa ni khalisan liwajhihi, iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, mujiban lilfawzi ladaihi, yenye kupasisha na kumwajibishia mtu kufuzu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innahu, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasbuna, ndiyo tosha yetu, anayetutosha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ni'mal wakil, na mwema na mbora wa kutegemewa. Hivyo utakuta Imamu al-Hisni katika utangulizi huu amemhimidi Mwenyezi Mungu, amemtakia rehema na amani mtume wa Mwenyezi Mungu, amedumisha kalimati tauhid na amemalizia pia kufunga dua kwa kuombea mawalii wake, walikuwa wali wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio yeye. Kwa hivyo anamwombea Mwenyezi Mungu wale mawalii wake, kwa maana waja wema, awape baraka, awape neema Na iwe kazi nzuri kama hii mujiban lilfauzi ladaihi, inamwajibishia mtu kufuzu mbele ya Mwenyezi Mungu. Fa innahu hasbuna wa ni'mal wakil, hakika Mwenyezi Mungu ndio anayetutosha na ndio mbora wa kutegemewa. Hapa tulipofikia ndio mwisho wa utangulizi wa Imamu Hisni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe na yaliyomo katika kitabu hichi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك.